Na taifa likiendelea kumuomboleza aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha na kuifariji familia yake. Naibu Chansela wa Chuo Kikuu cha Nairobi Profesa Stephen Kiama aliwaongoza waliokuwa manaibu chansela wa chuo hicho kutoa rambirambi zao, huku katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi nchini Francis Atwoli akimtaja marehemu kama kiongozi aliyekuwa na maadili. Safina Achieng ameshinda nyumbani kwa marehemu Profesa Magoha katika mtaa wa Lavington hapa Nairobi, na hii hapa taarifa yake.
Tangu kifo cha aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha, huzuni ingali imetanda nyumbani kwake katika mtaa wa Lavington jijini Nairobi, gari lake likiwa limeegeshwa langoni, ishara ya uzito unaokumba familia yake.
You know, Mama, when you lose a close friend,
Katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi COTU Francis Atwoli aliyejiunga na viongozi, jamaa na marafiki wa marehemu kuomboleza, akimtaja kama kiongozi mwadilifu.
Was one of the serious Kenyans that we admired and a role model to so many young men and women of our country. He did his work with total commitment, and that's how one is identified as a serious person.
Naibu Chansela wa Chuo Kikuu cha Nairobi Profesa Stephen Kiama aliongoza waliokuwa manaibu chansela wa chuo hicho kuifariji familia ya mwenda zake, wakidokeza kuwa kazi aliyoifanya marehemu Magoha kuinua hadhi ya chuo hicho katu haitasahaulika.
We learn from the one who left before and they take the institution to the next level. And we have continued with that culture. And Professor Magoha also contributed to the same culture. And that's why University of Nairobi, it is the way it is now, a strong institution.
We want to share the very good moments that we had with Professor as a good team leader, who, with all of us, was able to create great value for the University of Nairobi and other universities in this continent.
We support the family, we'll be with them, and all we can is really that the University of Nairobi has lost one of its lights, there's no doubt. But we hope the current people will continue to look for also good people to ensure that light continues.
Wale waliopata fursa ya kufanya kazi naye walisisitiza kuwa japo ameondoka, ameacha mfano wa kuigwa.
Professor Magoha was one person who was strict on time. He wanted his things to go within the given time because he would schedule so many meetings within a given day. And that I found a very, very a strong personality in him on that.
Kifo cha mwenda zake kilitokea wakati ambapo familia hii ilikuwa inaendelea na mipango ya mazishi ya nduguye Magoha, Profesa Richard Nyabera Magoha, aliyeaga dunia tarehe 6 mwezi Disemba na anayetarajiwa kuzikwa Jumamosi ijayo nyumbani kwake katika kaunti ya Siaya. Safin Achieng Oma, Runinga ya Citizen.